Atau zakat, kwa sababu Mwenyezi Mungu hafai kupewa kichache, kingi. Sasa mbona kwa mtume inakuja yale maneno yanayotumika kichache, inna atainaka? Kwa nini isiwe inna atainaka alkauthar? Na kuna sehemu zingine zipo, walaqad atainaka sab'un min almathani walqurani alkarim au hakim. Inna atainaka alkauthar haimaanishi kwamba amepewa machache, amepewa mengi, lakini sigha hii ya Qur'ani ikimwelezea mtume, bimaana Mwenyezi Mungu anamwambia mtume hivi, kwa vile unavyostahiki na kwa vile ulivyo, hata hayo yote tulokupa si tunayaona machache. Lakini angekuwa nabii mwingine ungesikia inna atainaka kirahisi, inna atainaka, angeambiwa ni mengi, lakini yeye kapewa mengi, bado Mwenyezi Mungu anaona kana kwamba amempa machache, lakini ana mengi kuliko wenziwe. Hii ni daraja na karama zake Mtume. Ndio maana kwa sababu Qur'an ni sifa zake, wanasema hivi, ukitaka kufasiri hata aya moja tu, kabla hujafasiri, kwanza kabisa iangalie makamu ya Mtume Muhammad. Ile man qala bi ra'yihi ala alquran falyatabawwa maq'adahu min an-nar, atakayefasiri Qur'ani tu kwa utashi wake motoni panamsubiri. Kwa hiyo kwanza angalia hadhi na daraja ya Mtume. Angalia, tuchukue aya moja tu alafu tuguse mambo mawili tuwe tumemaliza hotuba. Inna fatahna laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar. Hii ni sura Fatih. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume liyaghfira laka Allahu, ili Mwenyezi Mungu akusamehe madhambi yako yaliyopita na yajayo. Ukiwa hujaiweka makamu yake sehemu yake, utafasiri hivyo hivyo kama ilivyokuja tu, akusamehe madhambi yako. Nikikushika shati nitajie madhambi ya mtume ni yapi, utanieleza ana madhambi gani mtume? Mtume hana madhambi, na hata yakiwepo hayaandikwi. Hana dhambi kabisa, hana dhambi. Alafu dhambi ina majina mengi ndani ya Qur'an. Khatia ni dhambi, as-saghair ni dhambi, al-lamam ni dhambi, adhamban pia ni dhambi. Na haya maneno ukiyaona yakija kwenye Kiarabu hivi yana maana pana, sio maana moja, yana maana zake, yani huja kwa sababu ya sifa na kadhalika. Angalia mfano kilma Iblis na shetani, utaona kama lile lile tu, ukijisikia tu sasa we shetani, we Ibilisi, lina matumizi kutokamana na wakati mahsusi. Kiumbe akiwa amemkosea Mwenyezi Mungu peke yake tu, yeye na nafsi yake, huyu huitwa Ibilisi. Lakini kama amemshawishi na mwingine kutenda dhambi hizo, anaitwa shetani. Na mifano hii imekuja ndani ya Qur'ani, fasajadu illa Iblis, wote wakaporomoka malaika kusujudu ila Ibilisi. Sasa huyu ni peke yake tu amekataa, akaitwa Ibilisi. Lakini alipomtelezesha na kumdanganya Sayyidina Adam, asema fazallahu mashaitan, akatelezeshwa na shetani. Hapa sifa imezidi, sio Ibilisi, imekuwa shetani. Basi hata ukiona mwezi una majina mengi, mara unaitwa hilal, mara unaitwa alqamar, wala ukaitwa shahr, iko maana yake sababu. Kwa hiyo dhambi zikiwa ndogo zinaitwa jamii saghair, vile vijidhambi vidogo vidogo vinaitwa saghair, au allamam au asayya, au ikiitwa khata, ni dhambi zile unarudia rudia. Ndio maana kullu bani adam khata'u, kila mtoto wa Adam ni khata, kwamba anakosa anarudia, anakosa anarudia. Lakini dhambi ikiitwa dhamban ni ile mijidhambi mikubwa ya kiushirikina, ya kuua, Ya uzinifu, ya ulevi. Sasa iweje Mtume Muhammad anasibishwe na mijidhambi kama hii? Kweli anaweza akatenda madhambi haya? Haiwezekani hata kwa bahati mbaya, haiwezekani. Isipokuwa ukisema dhamban huwa ni masdar, manake adhnaba yudhnibu dhamban. Na kwa kawaida masdar ikidhifishiwa kitu nyuma yake, pamoja imekuja kafu hurufu khitab, ina uwezo mkubwa katika lugha ya Kiarabu, ikawa ni fa'il au ni mafuulu anaokusudiwa. Ina maana hapa liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika. Sasa imeingia kwa masdar, inawezekana min dhanbika, dhambi zako, kwamba wewe ndio fa'il umefanya Muhammad mjidhambi, lakini kwa makamu yake sie. Lakini pia inaweza ikakusudiwa mafuulu, yale madhambi yaliyotendewa. Na mifano hii imekuja mara nyingi ndani ya Qur'an. Angalia katika sura Maida, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema faman taba min ba'di dhulmihi, ama yule atakayetubia baada ya dhulma yake, ya dhambi yake. Faman taba min ba'di dhulmihi, katika sura Maida, sentensi hiyo hiyo, au huyu ni fa'il, sentensi hiyo hiyo ikaja katika sura Shura, wala man intasara ba'da dhulmihi, na atakayenusuriwa baada ya kudhulumiwa kwake. Hapa imekuja kwa mafuulu kwamba huyu amedhulumiwa. Kwa hiyo kumbe inawezekana ni dhambi alizofanyiwa Mtume, sio dhambi alizotenda yeye kwa kuichunga ile makamu yake. Lakini ili uyajue haya, lazima kwanza utizame dalalatu sibaq. Ukitaka kuitafsiri haya, kwanza angalia huko ilikotoka inakusudia nini. Ukishaona pako vizuri, tizama dalalatu siyaq, na hivi sasa kuna nini, lakini iangalie inakwenda wapi. Dalalatu lihaq, mwisho inaenda kukusudia nini? Ngoja nikupe mfano wa aya ya mwisho. Allah anasema katika suratu Mujadala, wayatanajawna bilithmi waludwan wa ma'siyati rasul, wakanong'ona kwa madhambi na uadui, wa ma'siyati rasul, pamoja na kumwasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hii maasi ni masdar. Sasa hapa inawezekana alowasi ni mtume au alowasiwa ni mtume. Ukitizama dalala tusibaka huko aya ilikotoka nako, unagundua hapa mtume ndio kaasiwa. Kwa hiyo utasema kinachokusudiwa ni mtume kuasiwa, na mfano wa hivyo, na mfano wa hivyo. Hata mtume katika suratu Ghafir anaambiwa wasbir au fasbir anna wa'da Allahi haqq wastaghfiri lidhanbika, kuwa na subira, ahadi ya Mwenyezi Mungu ni ya kweli, lakini lete toba ya madhambi yako. Inahusiana nini mtume kusubirishwa naye kadhulumiwa? Basi sura hii pia ilikuja kile kipindi cha Fathu Makka, msikiti wa Maka tulivyoukomboa. Inahusiana nini kuukomboa msikiti wa Maka na mtume kusamehewa madhambi? Hapana, ni kwamba wamemkosea mtume, kwa hiyo kwa rehema yake watasamehewa, ndio maana akawa anaisoma sana. Kwa hiyo ukiona maneno yakiingia sehemu, tizama heshima na karama ya mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu mtume ametufundisha mengi. Miongoni mwa alotufundisha neno moja tu alituambia, Allah anasema wal fajr wa layalin ashr. Basi shatosha mpaka hapo, na ndio hotuba ya leo. Wal fajr, hichi ni kiapo. Ulama tafsiri wasema inna Allaha la yuqsimu illa bi'adhaimi al-umur, Mwenyezi Mungu huwa haapi ila kwa mambo makubwa. Hapa mkitizama kuna siku imeapiwa alfajiri na nini. Kifupi, usiharibu maisha yako, usikubali Muislamu jua likutangulie hata siku moja. Ndio maana mpati pesa, ndio maana mnapomosha vyoo vyenu. Mtu ambaye analala mpaka jua linamtangulia, huyu ana mashaka makubwa sana. Si unaona ile alfajiri ile Zile rakaa mbili tu kabla ya alfajiri khairun min ad-dunya wa ma fiha. Na ukishasali pale una ruksa kuswali tena mpaka jua lichomoze kadra rumhin, kiasi cha upinde. Hapa hatuswali pointi kutofautiana na washirikina ibada zao, lakini huu ni wakati pia wa mashetani. Haufai kulala hata kidogo. Baada ya asiri usilale, utakuwa mgonjwa, lakini ugonjwa ukubwa utakuwa maskini. Unajua Jazar Firaun hakuangamizwa ila baada ya kuchelewa kuamka alfajiri. Alikuwa anaamka mapema saa 10, huku ndio kuamka Kiislamu. Watu wakamwambia Musa anaamka mapema na wewe bosi mapema. Azima sasa nitafanyaje? Ikishafika saa 10 mimi sina usingizi. Wakamwambia ili uchelewe kuamka usilale mapema, fungua simu yako, angalia TikTok kwanza mpaka saa 4 saa 5, ingia WhatsApp, pingana na Mtume. Baada ya sala ya Isha hataki mazungumzo, waendelea story tu mpaka saa 7 unalala bila sababu. Kinachokulaza kuna mechi imecheza saa 9, unaamka saa 2. Narudia tena, alfajiri imeapiwa. Usikubali jua likutangulie, utafilisika maisha yote. La pili, walayali al-ashr, kuna masiku 10 haya yanaanza kesho kutwa. Waislamu, haya masiku 10 hayapata promotion ya maana. Kuna vitu vingine tumevipromoti, tumevielewa, utukufu wa Ijumaa, utukufu wa Ramadhani, lakini haya masiku yanashindia yale masiku ya Ramadhani, labda ule usiku mmoja tu wa Lailatul Qadr, na ule ni usiku. Haya ni masiku, haya masiku ya Dhulhijja haya. Mwenyewe anasema ma min ayami al-amalu salih ahabu ila Allah, hakuna siku yakatendwa matendo mazuri Mwenyezi Mungu akayapenda akayakubali akayapitisha kama amali yoyote itakayofanywa ndani ya haya masiku 10. Haya masiku 10, mimi na wewe tuna madeni, ndoa zinayumba, tuna shida. Haya masiku haya tungeyajua, tungefanya haya yafuatayo, basi khalas. Haya masiku makubwa, si tunajua status, jambo kubwa ni jihad. Mtume mwenyewe asema wala jihad, hata hiyo jihadi haioni ndani. Labda mtu aende jihad afe na mali ipotee, ndo anaweza akakompeana na mtu atakayesimama katika haya masiku 10 haya. Sasa haya masiku 10 hata dua yake inakubalika. Ili kwanza tuyazingatie, mimi nakuhusieni kufunga, kwa sababu ukifunga automatically jicho litakuwa lina breki kutizama haramu, kwa sababu ukifunga automatically utakuwa na hamu ya adhkar. Sasa kuna mambo haya matano ukiyafanya miezi ya kawaida yanafungua mambo. Je, ukiyafanya hizi siku 10 itakuwaje? Jambo la kwanza, Muislamu, wallahi hakikisha katika hizi siku 10 unafanya nahar, unafanya dhabhu, hakikisha unachinja tena mnyama mzuri anayemshinda mbuzi, kondoo. Hakikisha unafanya kichinjo. Unajua ukichinja tone kabla hajatoa chini umefutiwa madhambi, na kila unyoya wa ule mnyama unafutiwa madhambi. Fungua maisha yako kwa kichinjo. Ili jambo la kuchinja si la waganga. Waganga wametupiga bao tu, wametuzuga. Niambieni, mtume gani hajachinja? Ule umuhimu wa kuchinja, mtume alichinja wanyama wawili, akasema huyu mmoja special kwa ajili ya familia yangu na huyu wa pili kwa ajili ya umma wangu. Kwa hiyo Waislamu wote wamechinjiwa. Chinjia shughuli zako shekhe, chinjia biashara zako. 100,000, 500,000 inakushindaje? Wewe kila siku unakimbilia unapoteza pesa. Chinja katika masiku haya, ili ni katika ile miamali mikubwa mikubwa. La pili, silatul rahim. Jitahidi sana kuunga kizazi kipindi hichi. Weka nia, wale ndugu zako siku nyingi kuwasiliana nao, kila mmoja angalau kwa siku mtumie 10,000 5,000, mpe maneno mazuri. Unga kizazi kwa kiasi kikubwa sana. Tembelea ndugu zako ndani ya masiku 10 haya. Lakini jambo la tatu, Jitahidi sana hizi siku 10, asubuhi, mchana, tunakula mara tatu. Hakikisha milo yako yote ulishe watu. Usinywe chai ya asubuhi, mtafute mtu umlishe. Kulisha ni katika ibada kubwa, nyie hamzijui. Hivi sasa tukimaliza Ijumaa hapa tukaanza kutoa mazungumzo, alafu tukasema inshallah kuna shekhe mwingine ataendelea mpaka saa 9, lakini tukimaliza kuna baraka ya chakula. Unaona watatoka watu wachache sana. Chakula kinaumba. Mtume kahimiza chakula, aya nyingi zimehimiza sana chakula. Nabii Ibrahimu amepata cheo cha kuitwa Khalilur Rahman kwa kulisha watu chakula. Tonge moja naweza nikakufungulia ndugu yangu Muislamu. Ukija markaz kama hapa, beba chakula, ita watu wale, lisha chakula katika masiku 10 haya. Lakini jambo la nne katika masiku 10 haya, kithirisha sana as-salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam. Mtume ni kipenzi cha Allah. Ukimsalia wewe, lugha ya leo lazima utoboe ndugu yangu Muislamu. Mambo mengine yapo inshallah, tusubirini baada ya sala tutayataja utukamilishe. Usiwe na haraka, penginepo wallahi ukafungua maisha yako, kwa sababu mimi ninavyosema hapa katika mimbar ni kifua tu, lakini ningesema kweli kweli, lakini wallahi miongoni mwa vitu ninavyovitegemea hizi amali ninazokupeni ndio maisha ninayoendesha nayo kila leo, na ninaona ile nusra ya Mungu wazi wazi. Ni kipindi cha kuambiana ukweli. Maisha yako msikitini, wala sio nje ya msikiti. Kaa sikiliza walimu wakunyoroshee dunia inasemaje, ndugu yangu Muislamu, alafu nenda kwenye ubao wako. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie amali zetu. Waqala azza min qailin alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal fajr wa layalin ashr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi hamdan kathiran kama amara, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu irghaman liman jahada bihi wa kafar,